Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora?
Karibu kwenye Lete Chai. Kwa kawaida huwa nakuwa na Ramso, lakini leo Ramso yuko nyuma ya kamera anamsaidia Rashida pale. Karibuni sana. Niko na Andrew leo, tumemfuata Berry, amekuja kwenye studio zetu mpya hapa downtown Toronto. Andrew, ukiwa kama mwana diaspora kutoka Canada, issue inayo trend sasa hivi ni mama kukopa ambayo imesababisha bwana Spika Ndugai akajiuzuru, na sasa hivi kuna mchakato wa maspika.
Ehe.
What's your take?
Kwanza huu ndo mkopo wenye masharti nafuu, ni zero interest loan ambao ni mkopo wa Uviko 19. Kwa hiyo huu ni mkopo bora kuliko mikopo yote huko nyuma ambayo tulikuwa tunachukua.
Kwa nini?
Kwa sababu ni interest free loan na ni mkopo wa muda mrefu, miaka 20. Na ukizingatia pamoja na inflation na nini, ni interest free, na maana huko mbele ya safari utakuja kulipa chini kuliko actual cost ya mkopo wenyewe.
Ya mkopo wenyewe.
Hiyo ni moja. Lakini pili, amechukua mkopo, ameenda kufanya nini? Amestimulate economy. Tulilalamika sana nchi vyuma vimekaza. Kwa akapeleka hela kwenye elimu, kujenga madarasa, amepeleka hela kwenye kujenga barabara vijijini, amepeleka hela kwenye mahospitali. Na hizi ni social services muhimu sana kwa sababu ameinvest kwenye human resource. Hawa watu ndio walipa kodi wa kesho. Kwa hiyo unawatengenezea mazingira waelimike, wakaajirike, wakajiajiri, wawe na ufahamu na wawe na elimu, kwa hiyo wawe na ufahamu kwenda kujiajiri na kuajiriwa kesho na kesho kutwa. Na usisahau population ya Tanzania inakuwa sana. Kwa hiyo hichi kizazi kipya cha watoto ni kikubwa mno. Kwa hiyo lazima hii alitumia kama fursa. Lakini pia hii pesa amewapa kandarasi mbalimbali. Watu wameenda kujenga. Kwa hiyo at least mzunguko wa pesa katika jamii umeongezeka.
Umeongezeka.
Na ukiangalia kwa mfano swala kama la afya, zamani ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Nchi yako ukishakuwa na watu wengi ambao hawana hata access ya afya, vituo vya afya, vya huduma za msingi, utatoa wapi nguvu kazi ya watu kwenda kuzalisha kesho wakakulipa, wakalipe kodi? Actually amefanya jambo la maana sana. Na tumeangalia kama hii anavyokopa tu kupeleka kwenye miradi ya maendeleo. Leo ukitengeneza barabara, ina maana umefungua fursa za kiuchumi kwenye hiyo wilaya husika. Watu wanaolima, watu wanaofanya biashara za mbao, watu wanaofanya biashara za madini, wana uwezo wa kupita, wana sehemu za kupita, wana barabara za kupita na ndo hapo unapopata kodi. Na angalia
Elimu, hujaigusa elimu. Nimeona hela, baadhi ya hela zimekwenda kwenye madarasa. Watu wengi wamesifia, hata Job Ndugai mwenyewe alisifia kwamba yeye naye ni shahidi wa kupokea zile hela za madawati, za madarasa. Unazungumziaje kuhusu?
Ni kweli kabisa. Na kuna wengine wameongea kwamba, nimewahi kumsikia mtu mmoja wa upinzani pia alishasema kwamba mnajengaje madarasa kati elimu ni kitu kikubwa. Ni Profesa Lwaitama alisema ina kitu curriculum, ina kuna kitu walimu kulipwa vizuri na nini. Ni kweli kabisa, lakini kuna pa kuanzia. Cha kuanzia, jenga kwanza madarasa na madawati, umepata infrastructure. Then ndo unakuja sasa kuinvest phase 2 kwa walimu na incentives na curriculum.
Curriculum, yeah.
Lakini huna vyote, unaanzia wapi? Kwa bora hata una sehemu ya kuanzia. Kwa wadau wa maendeleo sasa ni rahisi kuchangia phase 2 kuliko phase 1 ambayo ni ngumu zaidi na ndio inahitaji gharama kubwa.
Tuzungumzie reli ambayo SGR, ambayo mama amesema baadhi ya pesa zitakwenda kwenye SGR. Hiyo unaliangaliaje?
Tena kwenye SGR mimi naweza kusema mama, kama kuna sehemu yeye na waziri wa fedha wachukue hatua za haraka sana, Mwigulu Nchemba, ni wakakope kumaliza reli na vipande vyake vyote vya kutunganisha sisi na nchi zetu, nchi zote zinazotuzunguka zile ambazo watatumia SGR.
Mwigulu Nchemba.
Kwa nini? Ndo infrastructure pekee ambayo tunakopa Watanzania, ni mali ya Watanzania, lakini tutalipa nchi tano. Tutalipa Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na Congo, kwa sababu wote ni landlocked countries na wote wanatumia bandari ya Dar es Salaam, na ni lazima watatumia kwa sababu inawapunguzia gharama na ndio njia pekee wao kupata huduma zao. Kwa hiyo ni bahati ya kipekee. Kwa hiyo tuwekeze sana pale, kwa sababu gharama ile tunaishare na wenzetu.
Gharama zitaongezeka, ukubwa wa gharama wa kusafirishia ile mizigo.
Hapana, tena inashuka sana. Sasa hivi pa container ni $1.8 kwa freight kwa kupitia barabara, lakini SGR inakuja ni 0.7 to $0.9, almost a half. Sasa mfanyabiashara gani hatatumia SGR?
Hapa.
Ina maana majirani zetu wote, hata baadhi ya mizigo mingine ambayo ilikuwa haipitii Tanzania ita attract kupitia Tanzania. Lakini pia hapo tunatengeneza tunaongeza tax base kwamba sasa kuna majirani wanaotumia fursa ya SGR. Kutakuwa na miji mbalimbali katikati ambayo itakuwa
Na unazungumzia mule reli inakopita, yani Morogoro, Dodoma na vijiji vyake.
reli inakopita, exactly, vijiji vyake mpaka huko Kigoma. Leo na kesho na kesho kutwa kutakuwa na transactions nyingi sana ambao hao wote watakuwa ni walipa kodi wako. Leo tuta develop mpaka financial institutions nyingi zitaongezeka ndani along with hii reli inakopita. Wote hao hiyo ni umeongeza tax base. Lakini usisahau pia kupitia hiyo hiyo, hii ni outbound cargo, tunapata almost bandari yetu ina service almost 1.9 million ton per year. Sasa tutafikisha almost 3 to 4 million tons. Tukifikisha 2.5 ambako ndo projection inavyokwenda, na kwa sababu ya uhusiano mwema mama aliofungua juzi juzi, lakini hata kipindi cha Magufuli alishaanza kuwajengea trust wafanyabiashara wa hizi nchi zinazotuzunguka kwamba sasa bandari ya Dar es Salaam ni salama, na hii expansion iliyofanyika juzi, investment kubwa sana Dar es Salaam wamefanya Port of Dar es Salaam. Hii ni kwamba sasa tutafikisha mizigo for only 5 years. Hao wenzetu wakipitisha 75% ya cargo zao kupitia kwetu SGR, watakuwa wametuingizia almost 2.8 trillion, ni $2.8 billion, which is almost 6 trillion for 5 years. Hii ni for outbound cargo tu. Kuna inbound cargo, mashaba zote zinazotoka Zambia, kahawa inayotoka Rwanda na Burundi, na vitu vingi mbalimbali na madini yote yanayopita kule, yote itapita hapo, watachangia. Kwa ina maana almost 9 trillion for 5 years tutapata zitatoka kwa neighbors pamoja na sisi. Ila reli ina lifespan ya almost 100 plus years. Tukimaliza mkopo wake after 20 years, miaka 80 ijayo yote sisi tunaingiza kipato
Bila kudaiwa na mtu yoyote.
bila kudaiwa na mtu yoyote.
Andrew, asante sana, nikuache
Na watoto, na kingine muhimu, vizazi vijavyo vya wajasiriamali wa Kitanzania, wafanyabiashara wa Kitanzania, wazalishaji wa Kitanzania, hizo wakulima wakubwa watakuwa wameshapata miundombinu ya kufikisha vitu vyao kwenye wanapopataka na kwenye masoko makubwa kwa haraka, ambayo ni Dar es Salaam na miji mingine yote ya kati.
unapopataka.
Kwa hiyo ng'ombe ataweza kutoka, samaki atakuwa anatoka Mwanza badala ya kupanda ndege, which is very costly, itakuwa inapita na reli na inafika Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani ni mradi mmoja wa kimkakati mkubwa na kukimbilia haraka mno. Mama amechelewa kukopa hapa, ni akatakiwa sasa ndo akakope kweli haraka mno. Huu mradi mmoja huu na Stiegler's, baadaye watu waliopigia sana kelele wajiulize kwa nini China na maendeleo yake yote makubwa, Yangtze River wametoa juzi, wamefungulia damu yao, wamefungua the world largest dam in the world, na bado wana damu mbili wanazijenga sasa hivi, na wanataka kufungua juzi tu 2014. Nchi kubwa kama China bado inategemea miradi ya maji. Hii ni hybrid sector, unatumia miradi ya maji, unatumia miradi ya upepo, unatumia thermal energy, unatumia miradi ya solar. Huwezi ukadepend na mradi mmoja.
Mradi mmoja. Andrew, tutakuja tena hapa kwa ajili ya tutazungumzia kidogo baraza la mawaziri. Mama amechekecha kidogo pale, tutakuja kugusa kuona nani alistahili nani hakustahili. Asante Andrew, wasalimie Berry na welcome back.
Aise, shukran sana. All right, wish you the best.
Asante sana Ramso, asante Rashida, mwana usiku mwema.